Tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, inawezekana siku kubwa sana kwa mheshimiwa huyu Jokate Mwegelo. Kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare na sisi picha. Ni picha tatu hizi, lakini ni picha za moto, yani ni picha nzuri kweli kweli. Ukiangalia kavalia gauni refu hivi misiri ya shera na kitop cheusi, amependeza kweli kweli, na kwa nyuma kuna maua ambayo yamepambwa, si mchezo. Sasa huenda siku hii ya leo ikawa ni siku kubwa sana kwenye maisha yake, maana ameshare picha hizi na ujumbe ambao ni mzito kweli kweli hapa. Ujumbe huu unatoka kwenye Biblia, tunafahamu huyu ni Mkristo bwana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka maneno haya, wacha nikusomee kile ambacho amekiandika. Ameandika hivi: hakutakuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Kutoka 23 mstari wa 26. Huo ni ujumbe ambao unatoka kwenye Biblia, na Jokate ameamua kuambatanisha pamoja na picha hizo ambazo ameziweka. Huenda akajifungua bwana, maana ni siku nzuri kweli kweli hii ya tarehe 15 Disemba mwaka 2022. Huenda tukaja kuikumbuka huku mbele katika siku zake ambazo muhimu kwenye maisha yake kweli kweli. Sasa ukiachana na ujumbe, ukiachana na picha, na mimi nitakuwa nakuwekea picha uendelee kuzitazama hapo. Ni picha tatu tu ambazo ameshare, lakini picha kali kweli kweli. Lakini pia setting na hiyo location ambayo amepigia picha imetengenezwa kweli kweli. Yani sio location ya kawaida kawaida tu kwamba utaenda kupiga picha sehemu yoyote ile. Yani walitengeneza, wakatuliza kichwa wapambaji, wakafanya jambo lao, na mwisho wa siku pakapendeza kinoma noma. Sasa ukipita kwenye maoni au comments ambazo mashabiki lakini pia mastaa mbalimbali wamejitokeza hapa kuja kucomment, tutakutana na comment nyingi sana hapa. So nitakusomea comment na utapata kuelewa ni kitu gani ambacho watu wamejisikia baada ya kuona picha hizo kali, lakini pia na muonekano wa kwake akiwa mjamzito. Mheshimiwa huyu DC wa huko Temeke. Wa kwanza ku comment hapa ni huyu hapa Akote Kenya. Huyu ni msanii kutokea huko Kenya, ameandika congratulations mom. Akaja hapa Aunty Ezekiel akasema hongera sana Jojo wangu, akasindikiza na emoji za kopa nyingi kweli kweli. Akaja hapa huyu ni Zamaradi Mtetema akasema hongera sana mami. Akaja hapa Barbara huyu alikuwa CEO wa Simba lakini kashajiuzuru. Yeye bwana akasema amen my dear Jojo, akasindikiza na emoji za kopa. Bwana yuko hapa naye Freddy Vunjabei, huyu anasema congratulations mheshimiwa, afu akasindikiza na emoji za kushukuru. Kumbuka kuna stories za chini kwa chini ya kwamba huenda ndio akaja kuwa baba au ni mwenzake na Jokate, lakini hazijawa na uhakika kwa sababu hakuna aliye confirm kati ya wawili. Ni ule ukaribu tu umepelekea watu kuzungumza maneno hayo. Lakini namuona naye pia hapa kwenye comment ameweka comment yake hapa akisema congratulations mheshimiwa, akasindikiza na emoji za kushukuru. Bana kuna huyu Dora official, huyu yupo kwenye jua kali bwana, akasema congratulations sisi, akasindikiza na kopa zito kweli kweli. Watu ni wengi sana wamejitokeza kuja kucomment. Wengine huyu hapa anasema amen, wow, congratulations darling. Kuna yeye anasema hongera, huyu anasema congratulations Jojo wangu, pendeza sana Jokate, dada yangu, Mungu akusimamie sana, bonge la dada Jokate Mwegelo, so proud. Huyu anasema hongera sana darling. Huyu anasema amen amen. Huyu anasindikiza na emoji nyingi sana za kopa. Huyu ni Noel, watu wengi wanamfahamu kama designer, na mambo mengine ya kupendeza pendeza kwa wasanii, kuhakikisha wanaonekana vizuri kwenye video zao. Mwingine anasema hongera, huyu anasema nimefurahi sana, wow, hongera sana mheshimiwa DC. Bwana, yani comment ni nyingi, nikisema nisome hapa basi sitaweza kuzimaliza. Wacha nikuache umalizie kutazama picha hizo ambazo mheshimiwa ametuwekea kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini amesindikiza na ujumbe na ni kitu gani ambacho watu wake wa karibu na wadau wamekuja kucomment hapo. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri sana kwake, nadhani anasoma comment hizo moyo wake unafarijika kweli kweli. Hii ni Msasa Media, niachie comment yako, utakomentisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Msasa.